Nini?
Nitakushusha huko.
Subutu. Mshushe nani? Wewe mshushe nani wewe?
Ah.
Nishushe kama huku hujalipa mara tatu inauli.
Ah. Mara tatu umefika safari yako.
Tuone nishushe.
Mzuie bana mtu wako bana.
Wewe nawe tulia bwana.
Eti mimi unanifanyia ubabe, huyo unamwacha huko. Mzuie huyo mzee.
Tulia wewe.
Oho.
Nini?
Oho. Oho, zuia nini bana?
Sema ni mwana nini jamani? Sasa hivi nakuruhusu sema, kwa Mungu ongea Mungu. Potelea mbali mambo mengine. Wewe si mzima. Nakwambia ongea, mimi nikusamehe. Ongea. Ongea eh? Matatizo haya. Ah! Pumbavu. Unakujua? Si ungesema tu kwenye gari wakushusha chini ndo kakojoe. Unakojoa kwenye siti hapo, sema babu mzima umelowesha wateremkaje njiani jamani? Aya. Mikojo mama yangu. Ai ai ai, mtaibu hii mama yangu.
Wewe mzee wewe, mzee wewe, mzee wewe.
Samahani kaka. Samahani.
Angalia, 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 angalia. Kwa nini usemi kama mpakisha watu vichaa bana? Wafunge kamba. Mbona unafanya hivyo bana wewe baba wewe?
Nakwambia hivi.
Watu wanakojoaje ndani ya gari?
Hata mimi kaka nilijua kwa majomu ndani, mimi nilijua mzima, eh baba.
Wewe mimi muda mrefu nilikuwa nasema nitawaambia mabiria, nitaambia makonda unisikie. Abiria, abiria bana, watu huko wanakojoa. Konda. Dereva paki pembeni bana, paki pembeni bana, watu wanakojoa humu bwana.
Ni accident bahati mbaya kakojoa mikojo mbana na nini?
Afu mzee, mimi muda mrefu na toa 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 mabegi yako. Toa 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 toa.
Wewe bwana, wewe baba wewe.
Angalia, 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 angalia. Sio mikojo hiyo. Sio mikojo.
Unaona?
Futa, futa, futa wewe baba.
Afu nani?
Wewe hapo ulombakiza mtu.
Afu nani wewe mweuni?
Ah, unaona wewe mzee hujiheshimu. Wewe mtoa bana, toa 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 bana bana. What?
Unaona sasa?
Ah.
Unanitia aibu mimi?
Mimi nabeba mikoba yangu bwana.
Unaona unanitia aibu?
Toa toa. Futeni, futeni sasa.
Unaona unanitia aibu sasa? Tulia sasa, tunafurahi, tufurahi. Tufurahi sasa mkakojoa ndani.
Sawa.
Wewe unajua kama mikojo inakuuma, usemi na gari ile kwamba dereva angesimama, unajikojolea huko ndani, kwanuka mikojo kama choo cha kwa uwanja wa mpira.
Leo yani.
Sitaki nitakupiga. Mimi kasirika nanuka mimi mikojo, nanuka mimi mikojo mimi mtu mzima, kumbe ni wewe mwenye kichaa.
Ya. Ah, mzee wangu, au umekojoa wewe?
Mimi mikojo?
Toka umekojoa wewe bwana.
Taadabu na mimi mikojo mimi.
Siri yetu, siri yetu. Ah, siri yetu. Umekojoa.
Asante sana. Asante sana.
Itakuwa umekojoa.
Mimi mikojo mimi?
Umekojoa.
Au mikojo wewe?
Umekojoa mzee.
Angoja basi simame na tupige tuone. Watu kuona mangumi kweli kweli. Mimi mikojo?
Ah, usinitilie mkwala sasa wewe umekojoa.
Ndio kama kukojoa wewe hapa.
Ushanibadilishia tena. Karibu. Mama karibu. Baba. Baba. Baba, nafungua maji halafu nataka chips zangu haraka. Wewe mzee, nafungua maji nataka chips zangu haraka.
Chips za watu wewe, mbona kuna tatizo?
Nilikwambia mimi umepakiza watu humu hatuelewani. Unanibishia. Haya, chakula changu ndo kwanza napiga mishikaki miwili. Wewe mzee. Bana. Unamwona mwanamke? Unamwona mwanamke?
Nini chips za watu, kwa nini mchukue chips za watu nakula? Haya matatizo haya eh.
Wewe mzee, hebu nipe chips zangu baba. Mbona mimi naongea unipatilisi wewe baba?
Wewe unajua kama mgonjwa?
Wewe mgonjwa ndani. Bana, anang'ang'ania kweli huyu bwana. Unaona arudishi?
Mgonjwa. Wewe tulia bwana, nitakulipa wewe, wachangue ngoja tu nitakulipa.
Unaona balaa ile? Mzee,
Pole.
unaona matatizo haya?
Ninyi kwenye mabasi mnakunywa maji ya nini ndugu yangu hapo?
Ah.
Mnarowesha.
Maji nimeshasema nishachoka.
Mkutano wote wa roho
Baba, unaona balaa?
Eh.
Wewe mzee, kwani unapandisha watu?
Unamwaga chips zako bwana, kula bwana.
Sasa hapa kuna chips.
Mnakula
Chukua sasa basi, chukua sasa, chukua haya.
sasa wala humo hoteli huko. Wewe unakula humo hoteli? Wewe unaona wote wagonjwa.
Mama, mama, mama samahani, njoo kae huko.
Wewe mgonjwa au mgonjwa?
Njoo kae, njoo kae. Njoo. Unapasha shinda. Chukua. Chukua ni maji yenu. Mimi pasha shinda. Kaka samahani, naomba kwanza hapa. Basi. Na mimi naomba nikae huko.
Afadhali. Mnakuja na machipsi, ugali na nini?
Pasha.
Kama basi nenda Iringa.
Kwanza nimehama sisi bwana. Kila ninapokuambia unisikilize, nimehama.
Afadhali uhame.
Naona napata burudani vizuri kwa hapa. Napata tu burudani.
Unanitia aibu. Hapo mjiti wako tupo soka mtu wa macho. Maana mrosa.
Wewe mzee wangu, kwa nini unapakiza watu wenda wazimu? Watu hawana akili kwenye gari.
Yule bwana ni bubu tu, lakini ana akili yake. Na bubu naye pia ana haki zake. Sasa simuone kwa sababu hajui kusema, tumeona hana akili. Yule ana akili zake.
Kwa hiyo ndo akawa anafanya fujo vile. Wewe unaona kwa wema huyo.
Sasa kufanya kuja sio alivyo mabubu, ngoja.
Muangalie huko.
Wewe. Nenda.
Kakatisha. Ndio nakwambia yule Tahira.
Sasa mbona kumzuia sasa?
Nimzuie mimi ananihusu.
Wewe pia simzuie.
Mimi ananihusu. Mimi ananihusu. Au kwa sababu basi huria watu wanapanda tu kwa sababu ya pesa yako. Unapakiza watu akili hawana, wewe wasumbufu. Ala.
Nakugonga gani? Kwa kamswaki. Baba baba. Wewe tena ndani ingia. Ndani. Jamani, kizaza gani hiki? Hii shughuli mwaka huu. Hii shughuli. Leo. Alafu wewe wajua wewe niletee utoto mimi. Weka basi mzigo ingie ndani. Wasikia wewe? Anjiwike. Anjiwike. Na kuomba tafadhali hapa tushafika mjini, ongea basi. Ile issue tushaacha kusema usiongee mpaka tufike mjini uoge maji. Sasa ongea. Alafu sijui kwa nimemchukua bubu kweli. Lakini si nimekuona unaongea wewe. Usinitolee macho mimi, nakuuliza mambo unanitolea macho. Eh bye. Ya bye. Kuoga maji. Bye bye. Bye. Kuoga maji. Na tukaoge.
Watanifanya mjinga. Ndani tukaoge bafu. Twende bafu kaoge. Baba amba nne kuoga bafu. Twende. Twende. Ah, jamani. Mimi nimechukua mbuzi kwenye gunia ni. Baya mama. Aida. Toba roho yangu. Ah, wewe bado utanumiza. Amka. Wewe mwehu ni. Hivi wewe mzima katika kichwa chako? Au 50 ras 50 majeruhi?
Nilikuwa naota.
Nini ulikuwa wote wewe? Na ole wako ni yote mimi nimekufa afu tunajua mimi kan mzee Mbegu.
Umejuaje?
Mimi vipi? Umeutaje?
Haki ya Mungu nimekuota umekufa. Tena umekufa miguu juu, kichwa chini. Au umekufa kweli?
Alafu wewe si mzima. Wewe si mzima. Nimeona kule kwenye gari. Tumekuja kusema usemi. Mimi macho umenitolea mimi mtu mmoja na kunachokufanya wewe hukubali. Eh? Halafu kibaya sasa unakwenda kumnyang'anya mtu chipsi zake mwenyewe anakula ndani ya basi, eh? Na maji yako unakunywa wewe unafanya fujo tu kama mtawazimu. Kibaya mno ni kile cha wewe kwenda kukojoa ndani ya gari. Mdomo unao. Ungeambia driver simama, nataka kwenda msalani au kwenda kwa chooni kwenda kujisaidia kwa ndani ya gari. Kulikuwa na baya gani? Unamwaga kojo mpaka mimi watu wanaona kama ndio nilokojoa kwenye siti.
Wewe uliniambiaje?
Kuhusu nini?
Uliniambia nisiongee mpaka nije kuoga maji ya mjini. Sio wewe?
Ah, basi yesh. Sasa ni hivi. Mimi unajua madhumuni ya kuchukua kule kijijini kuleta hapa ni kwa sababu mimi niko peke yangu hapa. Sasa nitafuta mwenzangu ya kuishi naye hapa nyumbani kwangu. Kinachokufanya ushtuke nini?
Wewe uliniambia mimi ninakuja mjini nafanya kazi kwenye maduka makubwa, lakini sio kukaa nyumbani kwako kukaa pamoja na wewe.
Sasa kidole kwenye macho, kidole na macho, utaniumiza macho. Maduka makubwa utapata, lakini hili nakwambia kwanza ulisikize basi.
Mimi siwezi kuishi na mtu kama wewe.
Njoo, njoo tuongee, njoo.
Kwanza wewe mke wako na watoto wako wako wapi?
Story nitakwambia yote hiyo. Njoo, njoo. Njoo nifuate. Njoo. Njoo, njoo mama, njoo.
Nakuja.
Wewe nakwambia hivi. Ukungute huko huko, usije na harufu huko. Usije na harufu hapa tena, marufuku. Mbavu. Ah, jamani, jamani. Kwani mnakula nini nyinyi? Au ni msoso mjini? Kubwa na mjini sio mihogo mnakula kule huko kuna marosti, kuna masamaki huko na michuzi michuzi huko. Alafu afanye makusudi hiyo. Sifanye makusudi mimi. Mimi pia na uwezo kula maharage nikafanya fujo hapa ndani ikawa tuwezi atonani ndani. Shauri yako. Utaniua bure.
Ah, karibu eh.
Asante. Shikamoo.
Mambo.
Poa. Naomba sukari nusu.
Haya. Asante sana. Karibu.
Asante. Change.
Ah, ndo tunavyouza hivyo. Nusu 1000, kilo moja 2000.
Asante.
Samani. Dada. Wewe mgeni hapa mtaani eh?
Eh.
Unakaa wapi?
Ukienda hivi, ukikata hivi, ukienda hivi hapa poshafika tayari. Kwa mzee Mbegu.
Ha. Du.
Mbona umeshangaa?
Oh. Nakwambia dada, mimi nakupa pole sana.
Kama unakaa kwa yule mzee, yule mzee ni gumzo yani. Kila mtu anajua kama hapa mtaani anakuwa na mambo ya kitabe yani, yani mambo ya ajabu yani.
Gumzo? Mbona sielewi, unamaanisha kitu gani ukisema gumzo?
Mdomo koma. Nilikuwa nakutania tu. Usijali, unajua siku zote unapokutana na mtoto mzuri kidogo unamchekesha chekesha, si unajua? Unaitwa nani?
Naitwa Njiwike.
Wa jina zuri. Mimi naitwa Mwafirombe, aka Mwafi. Watoto wote wa mtaani hapa wananijua mimi ndo mtu msafi, Mwarabu mwenye midevu, lakini sifanani na Gaddafi. Karibu. Nakwambia huyu mtoto kule nyuma utazani amebeba maspika.
Hapo dukani kwa Mwafi tu. Masaa chungu zima kama kuna Kariakoo.
Kulikuwa kuna foleni.
Tangu lini kwa Mwafi kukaa na foleni? Ule lako jambo tu wewe.
Kweli tena kwa kuna foleni, kweli.
Wewe umjue. Basi kwa taarifa yako, yule Mwafi ana tabia mbaya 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 haisemeki. Usikie nakwambia. Ana tabia mbaya haisemeki kabisa. Yule ni gumzo. Hapa mjini yule ni gumzo kwa taarifa yako.
Gumzo?
Gumzo.
Ha. Asa mbona nyinyi mnanichanganya? Yeye anasema wewe ndo gumzo. Wewe unasema yeye ndo gumzo. Sasa hapa gumzo nani?
Nyosha mmekaa, mmenizungumza, mmenimaliza, mmenifanya kila kitu. Maana kila kitu na kichwani. Sasa ngombe hivi. Kama yeye sema gumzo, subiri nafuata huko dukani kwa kipisha. Pisha. Babu zenu.
Maya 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 ngo. Usiku gani kwa fungo. Maya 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 ngo.
Mwafi. Mwafi.
Mimi nilisema hivi, mimi ndio Mwafi. Hamwezi mkawa mnanipita hivi mnaenda kununua mchele duka la pili. Ona imali mpya toka Mbeya. Kagua mwenyewe.
Mwafi, mimi sikufuata mchele. Nilikuja kufanya na kuuliza swali hivi. Hili duka lako ni duka ama danguro? Swali moja tu jibu.
Unamaanisha nini?
Kuuliza duka lako ni danguro siku hizi, sio duka tena. Wewe umwambia nini binti yangu?
Nani mimi?
Mwafi, umwambia nini binti yangu?
Ama hiyo lini kwanza?
Leo hii asubuhi.
Mimi nimefungua ndio mteja wangu wa kwanza. Sasa nimeongea na nani?
Mwafi, usinizungushe. Wewe una maneno umemwambia binti yangu, kwa nini umemwambia maneno yale?
Hajanunua sukari hapa. Wewe kwani amekwambia nini? Wewe niambia amekwambia nini?
Sasa twende ndio kujua mambo nini, ndio kujua kwa nyumba, twende.
Yaani mzee Mbegu, mimi niache duka langu niende nikasikize matatizo yako?
Mwafi, usinizungushe kwa sababu nitakuja kuchukulia hatua kali ambayo hatutoka tuelewane. Twende Mwafi.
Haya. Mimi ndio maana bwana huwa sipendi ya mambo. Sipendi kuzoeana na watu mtaani kwa sababu hiyo. Umeshanielewa bwana eh? Kwa sababu hivi hivi choko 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 mimi sipendi. Twende. Ndio maana kujuana juana sana watoto wa kike hapa mtaani huwa sipendi, kwa sababu wengi wanajifanya wananijua, wanakuja hapa wanataka kuongwa biskuti na juisi.
Twende tutajua kama biskuti au hapa ule juisi mwenyewe. Haya, ndiye ng'ombe wako ingia. Twende.
Wewe unaleta huku lakini nimeshakwambia mzee, unajua dukani kwangu mimi sijaacha mtu bwana.
Wewe una duka una nini sehemu ya danguro?
Msemaje? Mwite basi.
Anjike.
Be.
Yo.
Mimi ndo maana mimi sipendi mazoea na watoto wa kike.
Unashtuka nini njoo? Wewe Mwafi, ulimwambia nini mtu wa kike?
Wewe. Mimi nilikwambia nini?
Lini na saa ngapi nilishakutamkia chochote kuhusiana na mzee? Ha? Sinakuuliza wewe.
Ibu.
Nyimbo yote mnanichanganya. Wewe hujaniambia kitu wewe? Hujaniambia kitu kuhusu huyu mzee? Na wewe hujaniambia kitu wewe?
Nimekwambiaje?
Wewe hujaniambia kwamba huyu mzee ni gumzo? Na wewe hujaniambia Mwafi gumzo?
Nakwambia hivi kwa taarifa yako, sitaki na binti yangu. Toka nje.
Nakwambia watoto wa siku hizi wanataka kutugombanisha. Ndio maana mimi hapa naonekana kama zumbu kwamba.
Na mimi nakwambia kabisa, wewe tafadhali achana na binti yangu. Sio unafuata binti yangu. Pumbavu. Na wewe Anjikiwe, nakwambia hivi, kwanza sasa hivi naenda kapika ugali, pumbavu.
Na wewe nimemwambia sitaki kuona nani?
Wewe utahama nyumba hii. Majanga kila siku majanga tu.
Mwafi, ulifunga duka ulienda wapi?
Mbona niache? Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kinoma.
Hivi kwa nini mambo yako uachi wewe, eh? Kama unipendi si uniambie tu kuliko kunisumbua namna hii jamani.
Sasa wewe si mtu mzima. Matendo tu yanatosha kuonyesha ni kama hapa napendwa au sipendwi. Wewe vipi bwana?
Kwa kama unipendi ndio unanifanyia vituko namna hii, eh?
Ah, mimi ni matendo ninayofanya mimi najua nakupenda. Wewe kama unaona upendwi, wewe kimpango wako, lakini mimi nakupenda.
Mwafi, ulifunga duka ulienda wapi?
Wewe unamuuliza kama nani?
Muulize Mafi, wewe unaniuliza kama nani?
Sikizeni. Mimi sitaki kusikia makelele. Sawa?
Ongea naye mpiga kelele. Baby, nimekuja kuchukua mchele kilo 1.
Koma, mimi sio mpiga kelele, nakuheshimu.
Mchele nilikuwa tayari nimeshaupima. Nataka ukapike ule uzidi kunenepa. Ha.
Nakuheshimu. Nakuheshimu. Tena naomba msinizingue. Msinizingue kabisa, msinichanganye. Vipi?
Wewe umsingwe nani?
Nitakuzingua sasa hivi.
Umsingwe nani? Tena ukome. Kome.
Koma ukafia Dodoma wewe. Usinizingue hivi, unanijua unanisikia mimi wewe.
Nikujua kwani wewe nani? Wewe mamangu mzazi mpaka nikujue.
Utajijua mwenyewe.
Tafadhali, umesikia eh?
Bibi yako anaenda kuzalia mamako.
Tafadhali. Wewe unikome.
Unikome. Tena unikome. Toka changanya kwa toza. Usinikunje, usinikunje.
Wewe unasemaje?
Nakwambia mimi ndio beberu la mtaa yani. Sasa huyu amemwaga mchele, sijui atakwenda kula nini, sana sana atakuwa tu amelala kitandani anahesabu ile misumari juu ya bati. Naomba unisamehe sana kwa kilichotokea jana.
Usijali, wewe nipe tu huo mkate.
Karibu.
Asante.
Hapana, kaa nayo.
Ha. Asa mimi hela nimepewa nikuletee wewe, afu unaniambia nikae na mimi, kwani mimi ndo mwenye duka?
Sikia nikwambie. We kama unajisikia unataka kitu chochote kile, we njoo hapa dukani, Mwafi atakupa. Sawa, mimi sitaki pesa yako. We hela yako hiyo weka mfukoni. Sawa? Na hata kama yule mzee atakuagiza kitu, pesa weka kwenye kibubu, we njoo uchukue bure.
Kwa hiyo nikituma kila kitu naweka kwenye kibubu. Nikituma mkate hela yake naweka kwenye kibubu. Nikituma mkate sufuria, hapa uzi sufuria. Ukituma mswaki kwenye kibubu. Kibiriti kwenye kibubu. Nini nini kwenye kibubu. Sasa si nitakuwa na mahela mengi.
Wewe umekuja hapa mjini kutafuta hela Au kushangaa magorofa na kuwaona watu kama kina Mwafi?
Ha? Nimekuja ku hela tu, hela tu.
Yala na mimi. Sasa kama ni hivyo, fanya kama hivyo nilivyokuambia.
Ah. Kibubu. Katengeneza. Paka kama cha makaratasi natengeneza tu na nini.
Mwafi, naomba sukari. Mwafi. Mwafi ng'ombe. Naomba sukari.
Sikia nikwambie bwana, mke wangu wewe leo toa hela. Ama swala kila siku unakuja kuchukua sukari bure bwana, mimi ili duka litakufa ujue.
Hakuna cha kutoa hela hapa. Kila siku mimi natoa mtaji wangu wa chapati ndo napika nyumbani tunakula. Eh? Ile duka isitoshe ni la wote. Tumehangaika mpaka tumelipata wote. Leo nakuja kuchukua sukari naambia nitoe hela. Ha.
Mimi nasema hivi sukari hapa itoki. Wewe nenda kafanya unachokijua, chukua unga, koroga na chumvi tutakula hivyo hivyo. Mimi sukari sitoi.
Mwafi, sukari utanipa. Siondoki hapa. Haiwezekani kila siku mimi nikulishe wakati duka kubwa hili.
Sasa wewe mbona kila siku unaleta ukorofi unanitia aibu? Karibu.
Mwafi, nipe msukari na mkate. Sitaki hata kuongea na wewe.
Ah, sawa. Karibu.
Dada, mbona utoa hela?
Usiniite dada. Wewe unaona nafanana na wewe? Tena ukome. Niache kama nilivyo.
Unaona sasa? Unaona? Hayo mambo yako kila siku nakwambia utakuja kunivunjia biashara. Au unataka mpaka watu wakanunua hilo duka la pili hapo, eh? Wewe hujui kana ushindani hapa. Sasa ndo nini kunigombanisha na watu?
Samahani, basi naomba hiyo sukari.
Ah, ameshakwambia sukari sitoi bwana.
Mwafi, naomba sukari. Wewe unanitania.
Sukari hakuna. Wewe.
Mwafi.
Wewe.
Wewe kumbe unijui.
Ah, hakuna kuingia huko.
Sasa nakwambia kwa taarifa, sukari utanipa.
Nini?
Sitoki hapa leo. Utanipa sukari.
Unanijua unanisikia?
Nasema Mwafi, naomba sukari.
Yaani mimi nitoe sukari yangu nikupe.
Naomba sukari Mwafi. Nataka sukari.
Wewe mwanamke.
Naomba sukari.
Hey!
Hey, sitoki hapa.
Kwanza sikiza nikwambie, uko gorofani ulikopanda ukidondoka ukivunjika kiuno mimi simo.
Nakwambia hivi, napanda mpaka nitakapoingia.
Sina pesa ya kukupeleka hospitali.
Napanda, nitaingia, nitaingia.
Utaingiaje?
Ndani. Unaninyosha miuji na chumvi wakati sukari ipo humu.
Wewe.
Napita nakwambia. Napita mpaka naingia ndani. Naomba sukari. Yaani leo sitoki hapa.
Mwanamke mshuka.
Nataka sukari.
Hebu shuka huko juu unajua.
Siwezi nikanywa uji wa chumvi mimi.
Ukivunjika kiuno wewe toka huko gorofani.
Nikivunjika kiuno ndo utajua hapa. Yaani naomba. Hey, sitoki hapa, sitoki ndo utanijua.
Nakwambia toka. Nakwambia toka.
Mwafi, Mwafi, Mwafi.
Toka, toka. Wewe. Wewe una toka kwenda.
Mwafi.
Nitakuja nikuchape fimbo nyingi ulie kama vile mtoto ambaye kapanda ghorofa ya 5.
Tuambie rafiki zetu wajue mimi ni wako, tushushue na vibu kikoko warudishe imani yako. Kwa nini hutaki nielewa? Mimi chizi kwa wewe, machoni soningekewa. Oh, moyoni mbona naumia, niko tayari kwa wewe, sisemi nimechelewa. Na kuhonga honga, unachotaka unapata, na kukunja kunja. Oh baba baba, unaporinga ringa, tamaa sikati na kupata kama kinda kinda. Oh baba baba, kama pilipili mtini, Jinsi navyoniwasha mpenzi wangu, watu wote yeah, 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 yeah. Anaingia ni Shibebe aka anaanza anjiwike abo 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 abo, anaingia anjiwike kama pilipili mtini. Jinsi navyoniwasha mpenzi wangu, wote wote wote, dan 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 dan, kibuki kaka huyo huyo huyo, kibuki kaka huyo huyo, yuda kama pilipili mtini. Oh. Mimi hapa hii. Jamani, mimi nani? Mimi nani? Mimi star! Jamani, mimi star. Kumbe mimi Anjiwike mfanya kazi.
Anjiwike. Chakula cha leo kitamu. Wacha mchezo. Big up mtoto.
Asante sana Mzee Mbegu.
Yaani binti wewe, jinsi unavyokarangiza hivi, natamani ungekuwa mke wangu. Ningefaidi.
Tatizo wewe ushazeeka tayari. Sasa hivi zamu ya vijana, zamu yako ishakuisha tayari.
Mm.
Haki ya Mungu, mwanamke kama angekuwa anajua kama mimi nasema kiukweli ukweli kama nampenda katika moyo wangu.
Mm.
Sasa hapa ndo sijamaliza ujuzi wote.
Ha?
Ningemaliza ujuzi wote ungejibweda.
Toa roho yangu mtoto.
Bwana Mwafi, mimi naondoka. Maana yule mzee atakuwa kansubiri, anahesabu tu masala tatu hilo.
Nimefurahi sana leo, nimekaa na wewe muda mrefu, nimeenjoy. Vipi, hutaki chochote? Pipi, biskuti, soda, juisi?
Nataka tu kuongezea kwenye kibubu.
Wewe. Nishakwambia hii sehemu ya biashara bwana. Unakuja hapa unakuja kufanya nini? Ha? Huoni kama unaniharibia kazi zangu? Wewe vipi bwana?
Unajisafisha?
Sio najisafisha, kwani mimi mchafu? Hivyo unanichukuliaje mimi? Ha? Mimi nishakwambia sikutaki, sikutaki. Kwani unanifuatafuata? Kwani unanifuatafuata? Kwani wanaume wengine waone mpaka mimi Mwafi? Ha? Mimi sikutaki bwana. Wewe vipi?
Mwafi, mimi naomba niondoke.
Usiondoke, njoo. Sikia, unaona unaniharibia? Mimi nampenda huyu, umenisikia? Mimi sikupendi wewe.
Unasemaje?
Ndio hivyo nishasema. Kwa hiyo kama mimi na tuko na mambo yetu huko tulishamalizana long time yani. Kavipi wewe jikate tu, mimi niache na maisha yangu bana.
Sawa.
Ndio eh.
Asante Mwafi, nashukuru.
Jikate basi.
Ona leo umeamua kunidharau. Asante.
Mwanamke mshamba.
Mwafi, asa kwa nini umeamua kumjibu vile?
Nimemjibu. Yaani wanawake wa mtaa huu sijui ana nini. Kila mwanamke ananitaka mimi. Kila mwanamke ananitaka mimi. Wananiambia eti mi handsome.
Basi utakuwa una bahati. Kwa hiyo kila mtu anakupenda, kila mtu anakupenda.
Nani? Mimi. Unakuwa na bahati.
Kwa nini sasa kila mtu anakutaka?
Lakini mimi siwataki kwa sababu wanawake wa hapa kwanza wananuka. Umeona kama yule? Mimi sijui pua zako na wasiwasi nazo, lakini wananuka, wachafu, wa shamba. Wawe ndani hata na mimi kwanza. Mimi nataka watoto wazuri kama wewe.
Sasa umwambia unanipenda, sasa yeye ataanza kunichukia.
Ah, nimemtisha tu, hawezi kufanya lolote. Kwanza wewe uko juu ufanani nao. Yaani kama matunda wao malimau wewe epo. Kama utanipa nafasi. Nataka wewe mama watoto wangu.
Haya.
Haya, bye.
Huyu mtoto nakwambia atakuwa amependa huu udevu yani. Kwa jinsi alivyokuwa anaushika utadhani alikuwa anashika udevu wa baba yake yani. Mwafi. Kwa hiyo mimi kiukweli nafurahi sana kwa nafasi ambayo umenipa katika moyo wako. Ukaamua kumchagua Mwafi, mimi kiukweli nafarijika sana. Na nakuahidi nitakupa mapenzi yangu yote bila choyo chochote wala kumweka mtu yoyote mwingine mbele kushinda wewe.
Mwafi, naomba usije ukanidanganya kwa sababu mzee Mbegu ameshaniambia wanaume wa mjini waongo sana, wanapenda sana kudanganya wenzao.
Mimi sio mwanaume wa mjini, mimi nipo tu. Kwanza nikwambie, mjini majengo tu, mapenzi moyoni. Wewe unakuwa vipi? Mimi niko pamoja na wewe kwa kila kitu. Yaani nakwambia hivi, wewe mwenyewe utafurahi. Mahaba mahabani.
Unaonaje mahusiano yetu tukaweka wazi, tukamwambia mzee Mbegu na watu wengine wote, ili mradi tukawa huru.
Sasa usijaribu kufanya hivyo sasa hivi, eh? Ukimwambia mzee Mbegu sasa hivi, jua utaharibu kila kitu kwa sababu bado mapema mno. Inasubiri muda muda ukifika, tukishakuwa tuna uhakika sasa tunaweza tukamwambia mtu yoyote, tutamwambia tu, wewe wala usijali. Sawa? Yaani namaanisha lazima tuweke muda kidogo wa sisi wenyewe kufahamiana vizuri. Tumwambie nani? Umeelewa? Kwa sababu kwa hiyo ndio hivyo. Pole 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 mama. Yaani kama tutaamua kujipa nafasi sisi wenyewe, basi mapenzi yetu tukiona yanafaa tunaambia watu wengine wote. Nakwambia soda tamu kama peremende.
Wana mwezi wa Mwafi kama nani?
Kama mteja.
Kama mteja. Nakuonaona sana na wewe Mwafi, nakuonaona sana.
Ndio upigie mstari. Muuliza jibu.
Nipigie mstari eh? Hata sikiliza. Sawa. Uko kujisogeza sogeza kwako. Hebu muulize kwanza vizuri Mwafi. Mimi ni nani? Sawa.
Sina muda huo, sina muda huo kabisa. Kicholeta hapa mimi nimefuata Mwafi, usitaki kunichanganya sasa hivi. Shachanganyika hata sijui alipoenda.
Yaani unavyojibu kwa maringo.
Umenisikia?
Huendi hurudi. Basi tu. Eti Mwafi, sijui hata alipo.
Usinipigie makelele. Umenisikia? Oho.
Unaona? Unaona? Umeona? Basi kile ndio ambacho kinachotokea kila siku dukani kwangu. Yaani lazima wanawake waje wagombane au wapigane.
Kwani wewe ulimwacha nani?
Pale mimi nilimwacha dada yangu.
Sasa dada yako ndo anakugombania jamani?
So wale yeye mwenyewe yuko ndani kule. Wale mimi wanawake tu wananitakataka. Ndio maana mimi nakwambia siku zote mimi dhahabu, wenzako wananigombania. Wanatamani wanichimbe kila siku wawe na mimi. Ndio maana nakwambia nipende. Oh.
Mwafi, basi na mimi nitakupenda. Yaani nakupenda ndio maana nimeenda kote huko wapi, ndio maana niko na wewe.
Ndio hivyo, tia bidii sasa. Ongeza moto, sijaona bado. Sasa sikia, wewe nenda nyumbani. Acha mimi nikasolve ile tatizo pale, sawa?
Sawa.
Ni kesi basi. Hatari ya.
Sijui hata nikufananisheje. Yaani sijui hata nikufananisheje.
Umemaliza?
Ni kwanza ni taarifa.
Utajibu.
Anjiweke. Mtoka wapi saa hizi? Mlango macho wazi.
Mzee Mbegu, nilikuwa kwa rafiki yangu mtaa wa tatu.
Hata Hata mwezi bado. Tayari ushapata marafiki sasa hivi. Mitaa yote kuna wewe, vichochoro vyote unavijua wewe. Anjiwike. Hata hiyo kazi nitakupa mimi. Utaifanya ikiwa ndani huwezi kukaa.
Mzee Mbegu nisamehe, sirudi tena.
Mimi naona bora nikurudishe kule kule kijijini nilikotoka, kwenye jua kali, kwenye vumbi, kule kule kwa kale kule kwenye matatizo.
Ha? Mzee Mbegu naomba usinirudishe, naomba unisamehe, sirudi tena, nakwambia tena sirudi tena. Angalia kupendeza afu nirudi kule kwenu. Nisamehe, sirudi tena.
Haya, inuka. Na bahati kweli njoo. Ah, nikusamehe. Nikusamehe Anjiwike. Ah, nitakapike.
Ehe, huyu akia Mungu angejua huyu kama mimi nafasi ilikuwa naitafuta. Kia Mungu leo nitafaidi kweli akia Mungu. Angejua kama nilikuwa nafasi naitafuta bila kumpatia muda hii. Jamani, raha leo raha kweli.
Yaani sitaki hata uniongeleshe. Yaani nimechoka, unajua nimechoka.
Mke wangu, mimi naomba unisamehe. Haya mambo yaishe basi. Mimi nakupenda wewe, yani wewe uko peke yako, ndio maana mimi nimekuoa.
Mimi pekee. Uko na wanawake 24, yaani masaa 24. Wewe ni unatamba na Mungu wangu, yaani usinipandishe wazimu. Nitakupiga piga ovyo. Unajua sitaki kukupiga wewe.
Naomba unisamehe. Ukinipiga mimi utanionea, eh? Utanionea kabisa yani, kwa sababu mimi siwezi kukurudishia. Naomba nisamehe, afu mimi mwenzio leo na hamu.
Pishe huko.
Ngoja nikusaidie mke wangu.
Umsaidie nani? Haya ni maisha yangu kwa taarifa yako. Nitaishi ninavyoweza.
Lakini sasa Tina,
Tena ukae hivyo hivyo, hivyo hivyo.
sasa nikufungulie tu mke wangu.
Usiendelee kunifuata. Toka.
Ndio mambo gani sasa?
Kwa taarifa yako hivi ndio nitakavyoishi. Hata kama kitu kipo juu, nitapandia ngazi na ninakwambia nitakupiga, nitaning'inia kwenye feni, nitakupiga wewe. Utaweka historia.
Oh, nakwambia leo yani hata unyumba hakuna.
Ah. Hasa mwanamke sijui kanishtukia mimi sijui. Sasa ngoja mimi nikamfuata huko huko mwanamke jamani. Ah.
Hebu leo hii mtu mzima tunakutana na mwanamke ukumbini.
Iya. Huyu mzee kwa nini ametoka? Au amenishtukia kama natoroka? Ningejua ningejigeuza, ningepita zangu dirishani, au ningejigeuza hata mbu. Niangalie ile sura yake.
Ndio hivyo yani.
Ndio hivyo nini? Umerudi kufanya nini hapa?
Maombi yameahirishwa kanisani.
Makubwa haya leo. Maombi yameahirishwa au huko ulikwenda umefungiwa mlango? Maombi yanaahirishwa wapi? Ulishaikuona wapi wanaahirisha maombi?
Pastor yeye amesema bwana. Umesikia? Amekuja mpaka kanisani. Jamani, maombi yameahirishwa mpaka kesho kutwa, rudini manyumbani kwenu mkapumzike. Sasa mimi nimerudi kwangu na niletea fujo. Wewe unatakaje?
Huyo pasta katoka kwao, aje kanisani, aje kuambia kwamba ameahirisha maombi. Sasa sikiliza. Najua huko ulikotoka umefukuzwa. Naomba utoke.
Sikia nikwambie, mimi sitaki kubishana na wewe. Nimeshakueleza kilichotokea basi. Kwa sababu nina upendo wa dhati na wewe, kilichonipeleka kanisani ni kwenda kuomba ili mimi na wewe tuishi kwa amani humu ndani, kwa sababu matatizo yamezidi kila siku. Sasa kwa kuwa pasta hakuwepo, naomba mimi na wewe tuombe leo humu ndani. Hebu njoo.
Wewe toka. Wewe afu na wazimu nini?
Tulia.
Ulinichukua kunipeleka kwa huko kanisani?
Tulia basi, tulia, tulia.
Kuja kuniombea hapa.
Sikilize. Yesu, pokea. Pokea na utoe shetani aliyoko ndani ya huyu mwanamke.
Wewe vipi?
Shinda na baba la horia, shindwa.
Shetani ndio
Nasema toka, pepo toka.
atoka.
Wewe toka pepo, toka, toka.
Atoka. Toka.
Unamuudhi Yesu.
Nimekwambia toka.
Yesu unamuudhi. Unamkataa Yesu, unamkataa Yesu. Kamwe hutauona ufalme wa Mungu. Nakwambia kamwe hutauona ufalme wa Mungu, na utabaki utakuwa kama shetani ndani ya moto yani. Wewe
Naomba unisamehe sana Mwafi. Nilijitahidi, nilijaribu kadri ya uwezo wangu nitoroke, lakini nilishindwa.
wala usijali, mimi naelewa sana, ila niliganda sana barabarani. Yaani hapa ninapokuambia mpaka homa imenipata.
Jamani. Ni kweli. Pole.
Basi nikawa tu nakuwaza.
Nimekesha usiku barabarani, asubuhi nimekuja zangu nimefungua duka na kuwaza. Yaani milo nzima nakuwaza tu, yani nakuwaza tu.
Mwafi, naomba unisamehe, sirudii tena mimi. Kweli tena sirudii.
Sasa usifanye hivyo basi, unanifanya na mimi kama najisikia vibaya. Inuka basi. Inuka basi. Nakuomba inuka. Samehe. Unajua mimi nakupenda sana.
Naona.
Sasa kama unaona kabisa mimi nakupenda, inakuwaje jana unanigadisha mimi kama gogo ya?
Sasa mimi nilikuwa nataka nikuje, lakini yule mzee akanirudisha kama vile remote yani.
Naona unanifunga kamba.
Nini sikupigi saundi? Nakwambia ile kitu ya ukweli kabisa yani.
Mzee Mbegu leo napasuka leo kia Mungu. Sasa nitasema hivi nikikaa naye tutasema hivi, niambia Anjike, tangu siku ile nilipokuja kule kijijini kwenye ngoma ndipo mimi nilipoanza kukupenda baby. Halafu nikakuchukua mjini ili nije nikuoe. Mbona ananiacha Anjike? Hapo bado hapo kidogo. Ngoja sasa hii ya pili sasa. Eh? Tamwambia, oh baby, Anjike, my darling, my honey, I love you so much. Anjike, nakupenda ndani ya moyo wangu Anjike. Eh? Hata viungo vile tumbo katika mwili wangu vinajua hivyo kama wewe vinakupenda, kama vile mapafu, moyo wangu Anjike, vinakujua wewe, maini, utumbo Anjike. Eh? Baby, eh? I love you so much Anjike. Usione mimi mzee ukaona vijindevu vimekuwa vyeupe hivi. Mimi ni handsome boy. Eh? Au hizi hizi ndevu nitazitoa basi. Tutapata Anjike. Anjike. Leo na habari muhimu sana nitakueleza.
Niambie mzee Mbegu, niko tayari kusikiliza chochote kile unachotaka kuniambia, wewe niambie tu.
Lakini naogopa.
Sasa unaogopa nini? Si uniambie jamani.
Kwa hivyo naogopa naweza kueleza ila ya habari alafu wewe ikakuuzi nafsi yako. Mimi sitaki ukasirika katika nafsi yako leo.
Nishajua, usiniambie, usiniambie. Nataka kurudisha kijijini.
Kumbe mjini kuzuri eh? Mpaka mnalia. Sikiza kwambie. Habari yenyewe ni nzuri sana kwa sababu gani? Zitakuweka wewe hapa mjini mpaka utakuwa kikongwe. Sio fikiria wewe sasa.
Kweli.
Kweli kwa nakwambia.
Sasa mzee Mbegu, si uniambie sasa hivi.
Kwa kupanga mipango yangu yote ni kesho ndio nikutoe tukapate juice kidogo, maanjumati tule ndio nakueleza habari zangu zote niko katika moyo wangu.
Fumba macho. Fumba macho.
Ah.
Fumbua. Kesho ishafika, niambie.
Wacha wazimu wako, mbona hujaleta neti tukalala?
Mwafi, chukua funguo yako.
Ha?
Chukua funguo yako naondoka.
Sasa mbona mabegi tena?
Ndio naondoka.
Unaondoka unaenda wapi?
Naenda wapi vipi? Naenda kwetu.
Tina, embu acha kichaa chako. Unaondoka vipi sasa?
Naenda nyumbani, nimekuchoka Mwafi.
Unaenda nyumbani vipi? Unaniacha na nani? Kwanza nani kakupa nauli? Unaondoka vipi? We, msubiri. Usitake kunichanganya unajua. Mbona tu kunifanyia vituko mke wangu, lakini unaondoka unaenda wapi sasa eh?
Naenda nyumbani. Hivi unanidharau mimi wewe? Unanidharau mimi wewe? Eh? Mimi sio mwanamke nakuuliza.
Sasa kipi nisichokijua hapo? Vyote vya ndani navijua, unanionyesha nini? Si ndio maana nimekuweka ndani wewe.
Nimekuchoka Mwafi. Yaani nimekuchoka kabisa. Huwezi ukanidharau mimi. Tumetoka wapi mimi na wewe? Eh? Tumetoka wapi unidharau mimi leo?
Nakupenda Tina, sikia mke wangu. Naomba nisamehe, eh? Usinifanyie hivyo mke wangu, utabaki mpweke eh? Ha? Kwa hiyo ulikuwa unanitingisha?
Eh, nilikuwa nakutingisha mkono unanipenda unipendi. Lakini siku nyingine ukirudia tena naufanya kweli.
Jamani.
Eh, ukirudia naondoka kweli.
Nakupenda. Haya, twende dukani. Tuingie ndani. Ah, tumsaidie mama watoto.
Nimefurahi kweli kuleta hapa leo, sehemu nzuri kweli.
Umefurahi sana eh? Kama umefurahi sana hata mimi pia nina furaha sana nilikuona wewe. Umefurahi, lakini sasa hapa ndipo mahali mwafaka wa kueleza wewe unafanyaje sasa jamani? Funga.
Hivi natoka kidogo.
Kidogo kidogo unafunga kidogo kidogo hapa, unafungua nini juu? Mimi sasa nimefurahi sana kwa kweli. Hapa ndipo maneno mahali mwafaka kwa kuambia yale maneno yangu.
Sasa kuniambia wewe niambie tu.
Eh?
Sawa.
Wajua tangu nimekuchukua kijijini kuleta hapa, haki ya Mungu, hakuna siku nimelala mikazi yangu kuota wewe. Unataka nini? Unataka nini?
Sasa mzee Mbegu, wewe ushaniambia kwamba hulali. Sasa hiyo kuniota na ninotaje?
Hapo chacha. Hata mimi sijui inakuwaje kwaje yake, unakuta najikuta nimekuota tu.
Haya, tuendelee na story.
Ni hivi? Nimekuchukua kijijini. Ni kwa hiyo kwamba kuja mjini ndio kutafuta maduka, kufanya kazi za maduka na nini, lakini sio hivyo. Kifupi mimi mtoto nimekupenda sana. Nimekupenda ile mbaya katika nafsi yangu. Nataka nikuoe ili tupate mtu akukaa naye pale nyumbani, kila mtu akaa naye. Jamani, mtoto kanchanganya.
Hatari, hatari.
Mtoto anchanganya na.
Ni hatari.
Mtoto anakwenda kama feni.
Yaani mzee, kama unavyomuona yule mwanamke anavyokatika vile viuno.
Eh.
Yaani kwanza hapa kijijini, yani yeye yuko peke yake. Yaani yuko kipeke yake. Kwanza anakimbiza wanawake wote hapa kijijini.
Na mimi nimeona.
Yeye yani ndo kila kitu hapa.
Yaani vidume vyote hapa kijijini tunamfukuzia yeye afu tunamkosa.
Wote.
Mtoto wapi?
Anakaa hapa kwa mzee Sanga hapa juu hapa.
Eh?
Juu tu hapo.
Atatoa roho yangu.
Ah, kweli atakutoa. Si wenyewe pressure.
Ah?
Tatizo hapa hamna kitu.
Ah, kweli hamna kitu.
Ila kwa wewe utaweza.
Lakini mnanenepa kwa muogo.
Yaani hatari.
Yaani
Mimi nataka nimchukue yule nende naye mjini nikamtafutie nikampe kazi mjini akafanye kazi
Kijijini.
mjini.
mjini.
Kazi.
Mjini.
Nikampigia samli, nikampigia ubwabwa pishori, nikampigia basmati.
Yule ukimtoa kijijini hapo peleke mjini, babu umeua.
Twende. Eh. Eh. Twende.
Nyumba wakati kubomoka bomoka bomo bomo bomo. Mnazi. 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 Wakati wa kukatika ukatika.
Naona mang'aniana tu. Kwa gana gani huko kama unaenda kufa bwana. Dar es Salaam mahali pa kawaida, sio kama Ulaya.
Mzee Mbegu, na mimi nataka kwenda mjini.
Uende wapi? Uende wapi wewe? Wewe huku huku tu, uende wapi? Eh? Sasa mwage machozi hapa. Halafu na wewe tunakwenda Dar es Salaam. Hamna kuongea askuti. Mpaka tunafika, unapata maji ya kule, unaoga, ukishaoga tayari, unaondoa zile nuksi za kijijini, alafu ndio unaongea mimi bosi wako. Tumeelewana eh? Baba. Twende, sasa umesimama.
Naniacha.
Unaongea kulia, unaongea kulia. Nini wewe twende bwana. Hebu twende. Twendeni. Au mimi nichukulie mimi pia.
Naona mimi nataka niende. Utakwenda siku nyingine mama kia Mungu. Hizi za mwezi watu zetu. Twende. Twende mama twende. Wewe mtanipoteza wakati wenzetu bwana, tutachelewa. Ah mama. Ah mama asante. Tena tukirudi. Twende bwana, huyu basi ndio tuletea wala twende. Twende kwa mimi kuja mtama sisi twende.
Hello. Kwa nini unakuwa ni mgumu wa kuelewa? Eh? Ngekwe sawe. Eh. Ehe, kuku namnunua hapa wapi hapa? Kibaha. Eh. Eh. Sasa wewe ni kipi ambacho wewe hutaki kukielewa hapa? Ngoja kama imetokea ajali hapa. Magari walipigiana oni. Ndio. Mbuta nanga. Sijakubali. Sijakubali kabisa. Hayo unayoyazungumza. Ndio. Nakuelewa, nakupata vizuri. Nakupata vizuri tu. Sawa. Sawa. Sawa, nakubaliana na wewe. Oh, samani, hapa ni wapi? Hawanizungumzishi, watu wengine wamenuna. Ndio. Unanifurahisha sana sana tu. Bahati nzuri kwenye basi watu wamesinzia. Niko vizuri. Niko vizuri kabisa. Chamecha, chamecha, chamecha. Chamecha mae. Basi sawa. Sawa. Sawa, tuko vizuri. Tunaendelea vizuri. Na uangalie vizuri yale maagizo nilokuachia pale. Sorry, sorry. Ndio. Haya, sawa. Na leo bahati nzuri sijakwambia dereva na yeye anaendesha vizuri kabisa, na ile biashara alikwambia kuhusu Kabuti Unyango, mwambie mimi saa 8 juu ya alama nitakuwa nimefika tu vizuri. Jamani. Ndio.
Ai.
Sorry, sorry. Sorry, samahani.
Sababu mpaka safari tutafika sio wewe.
Samahani kidogo. Ndio.
Ah.
Sorry.
Balaa kubwa ile.
Sawa, sawa. Basi sawa. Haya, haya, haya. Sorry baba.
Wewe nini una kifafa nini? Unaangalia kama kale misumari bwana. Tulia bwana. Jamani. Utulie bwana. Kama umekalia misumari. Utapasua hii uache, utapasua hii mama. Ah, walifinya mama. Najua nimeuziwa mbuzi kumbe nimeuziwa chui. Wewe. Mama yangu. Kaka. Kaka, jirani. Naomba usaidie ndugu yangu. Na huyu si mgonjwa hapa. Tena si kifafa kimeanza, hebu nisaidie ndugu yangu.
Unajua wewe mzee wangu, wewe muda mrefu mimi nakustai sana. Wewe unaponiona mimi nimefanana na dokta.
Ah, sio lazima ni kwamba wewe ndio jirani yangu. Lazima nikwambie mtu amwambie jirani yake. Hala hala jirani.
Unaona balaa, unaona balaa hiyo?
Unajua?
Unaona bwana, mimi nashirikisha abiria wote. Mimi nakwambia.
Usiwaambie.
Abiria
Ah, wewe.
Mimi nitasema bwana.
Tulia bwana. Sasa useme nini?
Mimi nitasema maki mimi najuta kwa nini nimekaa hii city yani.
Mimi nitamtuliza, unajua huyu mimi sikujua kama ana kichaa.
Mtulize sasa mtu wako bwana.
Kama ingekuwa nimejua kama ana kichaa singeingia naye kwenye basi, ningefunga kamba mapema.
Sawa.
Sikujua vimeanzia hapa hapa mambo haya.
Ni kama siambia ngoja na sijui katafika salama.
Mama leo.
Mimi nakwambia nitakushusheni huko.